NBC Championship League 2024-2025.
Hali ya utulivu ya mkoani Morogoro, safu za milima Uluguru, maisha yakiwa yanaendelea, watu wameweka makazi katika maeneo ambayo yana hali zenye afya njema katika mkoa wa Morogoro. Kwa mara nyingine nikukaribishe, karibu tena na karibu sana, kwa sababu muda umefika wa kuweza kuianza mchezo wa pili. Kikosi cha Kiluvya FC leo wakiwa na mzigo mzito dhidi ya kikosi cha Amani Josia, kikosi cha Geita Gold ambacho kimesheheni wachezaji wa gharama kubwa, wachezaji mastaa, wachezaji wenye kazi kubwa kutaka kuirejesha kikosi cha Geita Gold katika ligi kuu Tanzania bara. Ngoja tuweze kuona Kiluvya FC watatupa surprise gani leo. Leo kazi ipo kama anavyosema TMK Wanaume Family. Leo tuweze kuona nini ambacho kitaweza kutokea katika dimba hili la Jamhuri mkoani Morogoro, likiweza kuhosti mchezo wa pili, mchezo wenye mvuto. Sogea kwenye televisheni yako ukitaka kupata kikosi cha kwanza cha Geita Gold, basi pita kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ, TV3 Tanzania, Facebook, Twitter ambayo inafanyika kama X na TikTok. Pia unaweza kutufuatilia pia moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ambayo ni TV3 Tanzania. Ukisubscribe pale, mabao safi ya Kiluvya FC ambayo atafungwa leo na Geita Gold utawakuta huko, au ni waamuzi ambao wataweza kusimamia zile sheria 17 za soka moja kwa moja, akiweza kuongoza na mwamuzi wakati Hamed Agustino kutokea Mara, mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Tumaine Bernardi kutokea Tabora, msaidizi nambari 2 ni Mabruki Abubakari kutokea Tanga, Rafaeli Kambi kutokea Morogoro fourth official, lakini pia match commissioner ni Abubakar Hamisi kutokea Arusha. Leo kazi ipo, wanajulia na hali wachezaji wa kikosi cha Kiluvya ambao wameanza na mlinda mlango John Joseph Kuihenda, lakini pia mlinzi wa kulia ni Jabiri Nyota Lionga, mlinzi wa kushoto ni Arch Athman Msusa, walinzi wa katikati yuko Abdulatif Abdalla Mdoe kushirikiana vizuri na Joeli Msangi. Eneo la kiungo yuko Ayubu Hassan Njama, winga kulia ni Ismail Musa Kovu, eneo la kiungo cha juu yuko Mohamed Bakal, lakini pia nambari 9 ni Hosam Hassan Funza, nambari 10 ni Jackson Fabiani Maganga, winga kushoto ni Hassan Hussein Bundala, manaoza Yusufu Muhilu kwa upande wa kikosi cha Geita na Abdulatif Abdalla Mdoe kwa upande wa kikosi cha Kiluvya FC. Twende tukaipate kikosi cha kwanza kwa upande wa kikosi cha Geita yuko Adam Kosti Hamisi Oseja, lakini pia yuko Yusufu Valentino Muhilu, Fredi Sululu, yuko Frenki Silas Kavinea, Pius Msenza Enos, Vitalis Jomlad Mayanga, Masanja Jesto, Adeyum Sale, Andre Albert Nchimba, Abdulaziz Makame Hassan, lakini pia na Geoffrey Rafael Kuanza. Kwa wachezaji wa akiba kwa upande kikosi cha Kiluvya FC yuko Saidi Kulwa Rashid, lakini pia yuko Juma Abdalla Salamba, Fadhili Juma Magambo, yuko pia Anton Luiz, yuko pia kwenye benchi Bonkanga Christopher, lakini pia yuko Shafi Kulwa Idi, yuko Halifa Idi Halifa, yuko Dennis Richard Tamba, lakini pia yuko Inga Malimba, na kocha mkuu ni Twa Beimbaya. Beimbaya manake nafahamu mwenyewe ni Kiswahili tosherevu kabisa. Kwa upande wa kikosi cha Geita wachezaji wa akiba yuko Mpapi Nasib Salum, Joseph Majagi, Yasin Tusaka, yuko Amisi Adam Goengo, Jackson Suruja Isengwa, yuko Shabani Zuberi Ada, yuko Malulu Thomas, yuko Frenki Hamisi Ikobela, yuko pia Gaspar Mwaipasi, yuko pia na Alon Ali Kalambo kwa upande wa kikosi cha Geita. Tunapozungumzia kazi ipo ni kwa sababu mchezo ni mgumu kabisa, mgumu kweli kweli. Ngoja tuweze kuzishuhudia. Jua linakuja na kukata. Hilo ni benchi la timu ya kikosi cha Geita. Aman Josia, kocha wa zamani kikosi cha Biashara, kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana na michuano ya NBC Championship League. Yuko tayari mlinda mlango wa upande wa kikosi cha Kiluvya FC kuianza safari mpya, safari ya matarajio Ya kuweza kupata alama tatu muhimu dhidi ya kikosi bora. Kavine apoteza Achi. Haya, cheza kwa kichwa katika nafasi mapema. Hey. Amkeni kumekucha. Amkeni kumekucha. Kumekucha mapema kabisa. Kona ya kwanza kwenye mchezo. Amecheza kona ndani, ka vizuri Kiluvya FC. Haya, nafasi kwa Kiluvya. Tolewa nje. Nenda kurusha Adeyum Sale. Gonga kichwa katika nafasi, Luka tena. Kona nje. Thomas. Pasi ndefu hiyo. Yusufu Muhilu. Muza anasema ni kona ichezwe kuelekea katika lango la Kiluvya. Kona. Kona ya pili kwenye mchezo. Enda kuchongwa na Adeyum Sale. Ama Josia amesimama, kocha mkuu kwa pande kikosi cha Geita Gold. Chonga Adeyum Sale, kaa vizuri Achi Msusa na Adeyum Sale. Mewekwa na Adeyum katika nafasi nzuri, kimbilia weka tena kwenda nje. Anakwenda kurusha Bui. Rusha ile juu katika nafasi nzuri, katika kucheza Kiluvya. Bado iko ndani. Luka anauza kikosi. Achi Msusa ameondoa mbali. Jaribu kuwa watulivu kikosi cha Kiluvya. Inaitwa nje Kavinea Silas Frank. Haya, nafasi hiyo. Haya, cheza katika njia. Fika mbali Fred Sululu. Ila kurusha katika sio mtu wa kuachwa huyu. Kona hiyo kienda kuchongwa na Vitalis Mayanga, kona ya tatu. Amechonga kona ndani katika nafasi, gonga kichwa. Kona nyingine. Kona ya nne kwa Geita. Kiluvya akicheza kona moja tu pekee. Adeyum Sale kienda kuchonga kona hiyo. Cheza Adeyum. Gonga kichwa katika nafasi, cheza mlinda mlango. Iondolewa ile. Masenza. Haya, cheza Vitalis katika nafasi, cheza mlinda mlango kuenda. Wewe fanya kazi yake kuihenda. Kona ya sita kwenye mchezo, kona ya tano kwa Geita. Cheza tena Vitalis Mayanga kwa kona hiyo. Makame Boy. Abdul Mohamed kwa Kiluvya. Juu juu kule katika nafasi, gonga kichwa Achi Msusa.
Makame Bui. Kwa kibuyu kile Hassan Bundala na Bui Bui yuko chini. Kadi ya manjano inaonyeshwa beki wa kulia Kiluvya Jabiri Nyota. Kadi ya manjano ya kwanza kama alikuwa anauchelewesha mchezo. Cheza Adeyum Msale katika nafasi, gonga kichwa. Abdul Mdoe bado nafasi, Masanja Jesto. Cheza mbali Adeyum Msale. Cheza kichwa Abdul Mdoe. Achi Msusa. Tolewa nje Hassan Bundala. Abdulaziz Makame Bui. Kwenda kurusha Adeyum Msale. Fanikiwa kucheza kwa kichwa, cheza mlinda mlango. Bao safi la kuongoza Yusufu Mwilu akipachika bao safi la kuongoza kwa kikosi cha Geita. Kumlazi kwa ni kona, mpira wa adhabu, aliunao mpira Achi Msusa. Adeyum Msale akienda kuchonga mpira huo wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Kiluvya. Haya, Adeyum Msale amecheza. Ondolewa ile na Abdul Mdoe. Geoffrey Kuanza. Cheza mlinda mlango kuihenda. Cheza mbali Joel Msangi. Kavinea Makame Bui. Adeyum Msale. Nahodha Yusuf Muhilu. Makame Fredi Sululu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mwamuzi wakati Hamed Augustino kutokea Mara kizikamilisha vyema. Uongozi ni kwa upande kikosi cha Geita Gold ambao wako ugenini dhidi ya kikosi cha Kiluvya. Abe dhidi ya kikosi cha Kiluvya Damchanga. Inda beki wa kisasa Vitalis Mayanga kaa vizuri. Abdulatif Mdoe. Msusa poteza umiliki. Haya, Yusufu Mwilu dhidi ya Achi Msusa. Muhilu mfungaji bao la kuongoza mpaka sasa. Kavinia kona, kucheza kona, cheza Adeyum Msale amekata chini kwa chini, imechezwa ile kona ya saba.
Kicheza tena Adeyum Saleh. Mecheza Adeyum Saleh, gonga kichwa Achi Msusa. Haya, nafasi hiyo Anton Luiz. Poteza umiliki, kufanyia madhambi Yusuf Makame. Kaa vizuri Abdul Mohamed. Kavinea Oseja. Geoffrey Kuanza. Pius Masenza. Haya, amepokwa. Cheza Bundala. Lakini pia ameingia Ngoengo Hamisa, amejeza kona ndani katika nafasi, gonga kichwa. Fedi Sululu amewekwa tena. Haya, gonga kichwa Fedi Sululu. Vitalis Mayanga. Makame Boy. Vitalis Mayanga. Hamisi Ngoengo. Vitalis Mayanga. Papi Nasibu amejaza ndani katika nafasi. Kaa vizuri mlinda mlango John Kuienda. Haya, Ngoengo Hamisi. Mwaipasi. Weka moja kwa moja kama mlinda mlango amecheza ile. Papi Nasib. Kwa Majalo ndani. Ataliwa na ni kona. Jaza ndani Vitalis Mayanga juu juu kule, gonga kichwa. Shindwa kushinda Makame Bui. Yuko chini mlinda mlango John Kuihenda. John Kuihenda hii ni mara ya tatu anakwenda chini. Mwamuzi wakati Hamedi Agustino akizungumza na nahodha kikosi Abdulatif Mdoe, wako na pressure sana. Kocha huyo Twalibu Bemba akizungumza na Fadhili Magambo, akizungumza pia na Anton Luiz. Hizo ndo pacha katika eneo la ushambuliaji, kiwapa mbinu za kupita kwenye ukuta mgumu wa Fredi Sululu na Geoffrey Kuanza. Pononga, mshambuliaji wa zamani kikosi cha Lipuli wana Palwengo, yuko pale.
Akiwa karibu kabisa na kocha mkuu Amani Josia Ben Mwaipasi. Ngwengo Hamisi. Hamisi Ngwengo. Makame Bui. Imewekwa ndani ndani katika nafasi, gonga kichwa. Kichwa kile cha Andrew Mchimba kimegonga mwamba. Yuko pale Pius Masenza na Vitalis Mayanga. Nafasi hiyo. Cheza Vitalis Mayanga, amecheza kwenda juu. Kama kawaida Bui akaenda kurusha boli. Haya, amerusha kama kona. Mfunza. Poteza umiliki. Hamisi Ngwengo. Kwa vizuri Msangi Joel. Micheza kama ilivyo Fredi Sululu. Funza Hosam. Makame. Tusaka. Vitalis Mayanga. Mwaipasi. Pia adhabu shafanyia madhambi Vitalis Mayanga. Za Hosam Funza. Haya, badilika. Kapasi ile.
NBC Championship League 2024-2025.